Halo.
Yes.
Beki, vipi?
Poa.
Habari za Kiambu, mam?
Nzuri.
Unasema kwamba tumpigie mpenzi wako maana ungependa ujue kama anakupenda, maana vitu anavyofanya anakuumiza.
Sana.
Ana madharau.
Ya, na madharau.
Mpenzi
Wakati mwingine nikimpigia simu ananiambia ako busy, kama anaweza niambia na watch boli. Kila time tu ananiambia yuko busy. Alafu hata ile time ananihitaji ndo ananitafuta. Alafu kila time ananiomba tu mimi pesa, na nikimwambia sina, ananiongelesha vibaya.
Kwani wewe unafanya kazi
Anakuomba pesa?
Yeye ni caretaker, anafanya kazi side zingine.
na wewe unafanya kazi Kiambu.
Yeah.
Kazi yako ni gani mam?
Nimeandikwa kwa boma ya mtu naangalia mgonjwa.
Kwa hivyo wewe ni caregiver.
Alafu yeye pia tu wote Kiambu.
Kwa hivyo yeye pia ameandikwa kazi pia kwa boma mtu, anachunga boma mtu.
Anasimamia nyumba zimejengwa, kama mtu anataka nyumba anampigia yeye.
Na mlipatana wapi na wewe na huyu chali yako?
Tulipatana tu huku place nilikuwa natokea church on Sunday. Tukakutana tukaongea na tumekuwa tunakutana kwa muda mrefu. Sasa mwezi mmoja imeisha.
Mlikutana wapi exactly? Kwa soko, kwa hoteli, mlikutana wapi mam?
Kwa lami.
Kwa lami tu, kwa barabara.
Nikitokea church.
Akakusimamisha, akakuongelesha, akakuomba namba.
Yeah. Yeah.
Wewe naye pia ukapatiana namba. Kwa hivyo nkumaanisha kwamba pia wewe kuna vile pia alikupendeza ndo kaamua kutoa namba yako.
Yeah. Yeah.
Uliona nini kwake?
Nilikuwa single, nilimpenda tu hivyo, si eti ako na kitu like ya maana sana.
Kwa hivyo ulimuona tu ukampenda, hukupenda sura, hukupenda mwili, hukupenda toke yake.
Hapana. Hapana, nilimpenda tu.
Kwa hivyo sura ni mbaya.
Sura ni poa.
So yeye huyu wako anaitwa nani by the way?
Anaitwa Evan.
Ni nini hicho uliona kwake?
Yeah. Unajua time tulimit, alikuwa tu kijana mzuri, anaweza elewa mtu, lakini venye tuliendelea kukaa, saizi amechange sana. Ni mtu yani mwenye like yani mi na feel ako na mimi kwa sababu za pesa zangu, cause ukimwambia una do anakuongelesha vibaya.
Kwa hivyo kwa ufupi, yani haukuona maumbile, uliona tu uzuri wake. Okay, mshabadilisha namba pale, date number 1 kwa lami pale.
Yeah.
Meeting number 2
Tukameet kwanza kwa hoteli.
kwa hoteli ya kula peke yake ama hoteli ambayo pia iko na pale kwa malazi.
Hapana, kula tu.
Mkakula pale Sunday bado after church.
Yeah, after church.
Mlikula nini?
Tulikula ugali na nyama.
Ugali na nyama.
Ugali kwa nyama, ugali kwa nyama pia yeye.
Yeah.
Ningependa kujua nani alilipa hii bill. Ni yeye ama ni wewe?
Mimi tu ndo nasimamia kila kitu, hajaitoa do yake hata.
Huyu ndo mdhamini.
Wewe ndo mdhamini, kwa hivyo ukalipia ile chakula.
Yeah.
Hoteli ilikuwa iko wapi hiyo?
Ni huku tu Kiambu.
Ulimnunulia na soda?
Like mi huwa pia nakunywa, so tunaenda club tunakunywa wote.
Kadrinki. Kadrink.
Na wewe ndo unalipa bado?
Mi ndo nalipa.
Mimi nauliza.
Unampeleka paka club, mnakunywa na unalipa.
Yeah, so hii masiku tumekuwa akiniambia namwambia, akiniambia uko na do twende club, namwambia niko naye, tunaenda tunapiga sherehe tunarudi.
Mimi nauliza aje? Nauliza aje? Bado niko katika date number 2 hata kabla muende kwa club.
Nimekupenda Beki.
Wewe ndio ulichukua ile bili ama yeye mwenyewe kwa mdomo wake ndo kakwambia sort hii bill?
Mimi tu mwenyewe.
Kwa hivyo wewe mwenyewe tu kwa roho yako ndio uliamua kwamba utachukua bill usort.
Yeah.
Ulipochukua bill unataka kusort, hakusema achana naye acha ni sort.
Hakuna.
Kwa hivyo from the word go ulimuonyesha kwamba uko na hela na unaweza lipa.
Yeah, so nikaa ndo maana.
Okay.
Hadi kufikia sasa, by the way, umetumia kama ngapi katika huyu boyfriend wako?
Nimetumia mingi sana cause hata sometimes akiniambia ana kitu mi huwa namtumia, hata namtumia 800, 1000.
Wow. Number 3 date
Next tulienda kwake.
kwake.
Kwake nyumbani.
Yeah.
So nyumba za wafanyakazi.
Yeah.
Ulimpata amejiandaa vizuri?
Nilimpata amepika chai, amebai mkate.
Okay.
Chai na mkate, kwani ilikuwa ni saa ngapi?
Yeah. Asubuhi.
Ulitoka ukienda kanisani lakini ukamwambia Mwenyezi Mungu nisaidie, sije kanisani leo, napitia kwa jamaa.
Yeah.
Aya, mshakula basi, mshakunywa chai na mkate pale.
Na mayai.
Na mayai pale na mkate umekatwa umepakwa siagi.
Yeah.
Mlipomaliza ukatoa vyombo ukapeleka kwa jiko?
Yeah.
Ukakuja ukarejea ukaketi pale pale ambapo uliketi ukibugia chai kwa mkate.
Mm.
Okay, kulikuwa na entertainment yote labda?
Mm.
Okay.
Oh, mlikuwa mna watch zile vipindi vya kanisa ama mlikuwa mna watch nini?
Movie tu za kawaida.
Movie za kawaida pale, eh?
Move.
Yeah.
Baada ya movie?
Tukaenda bed.
Aha, baada ya kwenda bed.
Okay, hivyo tu.
Kubla haza klama.
Eh.
Apparatus?
Nilikaa huko hadi jioni. Ndo nikatoka.
Unahepa swali bado, tunarejea pale pale. Simeenda pale kubla haza klama.
Yeah. Uh-huh.
Apparatus ilitumika?
Hapana.
Unasema kwamba hii mechi ilichezwa bila viatu.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme kwa ufupi, nyanya ni ngapi hiyo siku?
Tatu.
Nyanya tatu.
I think 4.
Kwani kijana ana miaka mingapi huyu?
Ana 29.
29, eh?
29.
Na wewe?
20.
20.
20.
29.
Unampenda?
Yeah.
Hajaoa huyu?
Ai, sijajua story yake vizuri cause unajua tulipatana huku. Mi kwetu ni Eldoret na I think alisema kwao ni Bungoma.
Ah, Mluya kama hajaoa ni hiyo 29 Mluya hajaoa.
Sawa. Tima.
Hiyo ni ngumu sana.
Siwezi jua.
Enyewe huwezi jua, huwezi. Unataka kujua?
Yeah.
Na ushawahi kurudi tena huko kwake?
Yeah, tulikuwa naye weekend but after kuachana kuna time aliniomba doa akaniambia refill gas.
Aha.
So nikampea, lakini sasa hiyo on Sunday time mi nataka kutoka akaniita akaniambia nataka nikwambie kitu.
Ndio.
Ndio.
So mi kuenda akaniambia unajua do ulinipea nilikunyia pombe.
Ndio.
Aha.
So mi nikamwambia so unataka nifanye aje? Akaniambia unipee ingine ni refill gas.
Aha.
Okay.
So hiyo kitu iliniuma hadi nikafeel like ubo yako na mimi tu kwa sababu za pesa zangu.
Ndio.
Okay.
Yako za alafu nikimwambia sina, yani
So baada ya kuumia na kufikiria kuiko pale kwa sababu ya doo zako bado ulimpa, ulinunua, uli refill gas.
sijampea. So wakati sijampea, kama yani mtu mwenye unaweza kuwa unamuelezea kitu lakini anaitika yani kama mwenye hataki.
Oh.
Oh, kwa sababu hukumpea ile hela, eh?
Yeah.
Na kwani Becky, wewe unalipa pesa ngapi mshahara mwisho wa mwezi?
Yes. 10,000.
10,000.
10,000.
Yeah.
Katika hii 10,000 kwa mwezi unampatia kama ngapi huyu jamaa?
Siwezi sema like nampea but ile tu hapa katikati.
Manake nasikia 800, nasikia 1,000, mara una refill gas, mara mnakwenda mnapiga drink, mara lunch.
Mara kinywaji.
Naona kama unatoa pesa mingi sana.
Yeah, but yeah, lazima ikifika end month lazima twende ka hoteli. Kama sana sana tunaenda club. Yeah.
Mkienda kupiga sherehe maybe hesabu yako haraka haraka unatumiaga kaa pesa ngapi?
Okay, naweza enda na 5 kama 5K. Naweza rudi hata labda niko na 800.
800. Kwa hivyo roughly unatumiaga 4500 pale kwa sherehe.
Yeah.
Na kwani kando na mshahara kuna vitu zingine unafanya za kukuletea do?
Kuna ile tu na sometimes unajua naombanga pia wazazi wangu, nawapigia nawaambia nimelemewa, wananitumia ngiri moja, napigia mabro zangu hata kama sina shida.
Oh, ndo uweze kusoti huyu jamaa.
Oh, because
Yeah, juu akiniomba lazima niwapigie na yenye nawaomba wanipe hiyo ananiongeza.
Hebu nikuulize. Sana sana kabisa saizi huyu jamaa umempendea nini sana sana?
Okay, nitasema aje?
Kubla haza klama?
Yeah.
Kwa hivyo ndio inakufurahisha sana kwa huyu jamaa.
Ah, okay.
Okay.
Ni mbukusu Mwashumbe, ni mbukusu.
So uko tayari kuspend kwa sababu ya ikubla za klama ya huyu jamaa.
Yeah, niko tayari but kwa sasa venye ameanza kunipeleka ndo maana nilipiga, nataka kujua kama anipendi mi niendelee na maisha yangu.
No.
Umesema ni mshambulizi wa kulipwa huyu, eh?
Mm.
And that's why.
Mshambulizi hatari. Ni boyfriend wako wangapi huyu?
Watatu.
Watatu.
Watatu, eh?
Mm.
Ah, na niye ndo wa kwanza kufanya ugatuzi?
Yeah.
Ah, na sofa amesoma katiba mara ngapi?
Kama mara tatu hivi.
Kama mara tatu eh?
Kitebishwa mara tatu.
Yeah.
So sasa hii umechoka.
Sasa hiyo kusoma katiba bila miwani ama kubla ha zaklama bila apparatus, matokeo
Mi niko sawa.
Umeweka speed governor.
wewe uko sawa, umeweka speed governor
Umeweka speed governor.
Yeah.
Jiuliza mbona uliamua uweke speed governor na sio ati
Okay.
na ulikuwa hujawahi kubla ha zaklama.
Okay, kuna sister yangu ako college LD. Alikuwa anaenda OC kuweka, yeye ameolewa. So kufika huko OC akiekewa, akaniambia siwe pia uweke cause inasaidia sana.
Ah.
Oh. Haya, acha tumtafute Evans.
Haya, Evans. Na ukisikia kwamba ana bibi
Ni sawa tu, nakubaliana na hali.
It's okay.
utamwacha?
Yeah.
Ah, sawa. Nambari yako niko nayo. Acha tumtafute Evans.
Evans. Okay.
Nambari yake Beki tuko nayo.
Upokeaji wake mzuri, upokeaji.
Na mzuri.
Upokeaji wake si mbaya.
Ni mtu ambaye anasaidia jamii.
Alafu anasaidia.
Ndio.
Evans!
Eh,
Mwanangu vipi Evans?
niko fiti kabisa, niko bie kabisa kabisa, nimechangamka, niko area.
Uko fresh bro? Umechangamka? Mwashumbe na Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Ah, Mwashumbe nakupata.
Ah, napenda.
Evans jamaa kwa plot wanafurahi.
Ah, kabisa kabisa.
Evans, tulikuwa tunabishana hapa na Mwashumbe kwamba kuna makabila mengi sana kutoka Western kule.
Eh, eh, yes.
Hebu niambie, Waluya wako na makabila mangapi Evans?
Waluya mi vile najua labda nitaje taje, lakini najua ni karibu 13 hivi.
Taja kama
Mimi mwenyewe ni Mbukusu.
wewe ni Mbukusu.
Bas, wewe ni Mbukusu.
Haya. Yeah.
Na nilijua wewe ni Mbukusu kabisa Evans.
Kutoka Bungoma eh.
Kutoka Bungoma, Mbukusu wa Bungoma.
Yeah.
Ehe.
Wa pili?
Alafu kuna Watachoni.
Tatu?
Alafu kuna Maragoli.
Ndio.
Ndio.
Alafu kuna Wasamia
Ehe. Au ni wa wapi?
wa huko huko Kakamega.
Ehe.
Ndio.
Alafu kuna Wakisa
Ehe.
Ndio.
pia ni huko Kakamega.
Ndio.
Very good. Haya.
Kidogo lakini list ni refu eh.
Haya, nikuulize.
Wateso
Ndio.
Kabila gani ya Waluya huwa imeshikilia zaidi bendera ya Western?
wa Maragoli.
Kila mtu anakuonea Wabukusu kidogo kuna
Na nimemwambia Mwashumbe, Mbukusu nambari moja siku zote.
Sio Mara.
kabisa.
Wabukusu.
Wewe mwenyewe umeoa?
Ameoa.
Mimi mwenyewe sijaoa lakini niko katika mipango, lakini mtoto ninaye.
Oh, una mtoto tayari?
Mbukusu.
Eh, nina mtoto.
Tena Mbukusu.
Mbukusu kamili. Sasa
Bado ni Mbukusu
Mimi ni Mbukusu kabisa.
ambao uko naye?
Eh, wangu ni Mbukusu pia.
Yuko Ocha ama yuko area?
Yuko tu huku Nairobi, lakini hatuko mtaa mmoja.
Kwani yeye yuko mtaa gani?
Yeye anakaa na huko Umoja.
Yeye yuko Umoja na wewe uko wapi?
Mimi niko Kikuyu.
Kikuyu. Kwa hivyo anatoka Umoja anakuja Kikuyu kukutembelea.
Lazima.
Kabisa kila Ijumaa lazima aje, alafu aondoke Jumatatu asubuhi.
Kwa hivyo anaingia Friday anatoka Monday asubuhi.
Lazima.
Yeah, exactly.
Mamake Junior anaitwa nani?
Babake Junior anaitwa Janet. Yes.
Bas, ndugu yangu, ikifika wakati wa kupeleka mahari kule Bukusuland utuambie.
Ah, kabisa nashukuru.
Mimi na Mwashumbe tutakuchangia mahari.
Tunakuja bro Evans.
Chini ya miaka 2 hivi nitakuwa nishamiliki kabisa.
Ukiwa tayari utatuambia mzee wa kazi.
Ah, nashukuru.
Na salamu zetu kwa Wabukusu ziwafikie, sawa?
Wabukusu hata saa hizi najua kama wako hewani saa hizi wanajipiga vifua sana juu hao ndio kusema.
Aya, sawa, ushasema baba.
Asante sana. Thank you very much Evans.
Sawa.
Thank you Evans.
Huyu ni Evans akitoweka pale kutoka katika laini ya simu na kadhalika na kadhalika.
Madam. Oh, alitoka.
Oh, amesikia story aka asitoroke tu.
Asitoroke, asitoroke.
Alikuwa anataka kujua ukweli na ukweli ndio huu. Yeye tu ni kitega uchumi.
Anatoa pesa ya maziwa ya mtoto. Unajua katoika kwa 8 months only eh?
Mtoto pale. Sasa kananyonya kweli na kadhalika.
Imemhata, hataki kushika simu.
Unajua kifura pesa imeenda.
Inauma. Lakini si amefurahia paka penalties.
Kupokea tena juu kama atapokea tena paka penalty imemuumiza beki. Beki ametoweka, lakini hata kama beki tunajua unasikiza.
Ametoweka. Ndio.
Hata ukitoweka mambo ni mangapi?
Ndio. Matatu.
Matatu. Hakupendi, hakutaki, anakuchukia.
Hakutaki, anakuchukia. Ando penzi mita.
Beki lakini amefeel used.
Yeye pia ameuse Mbukusu.
Amefeel used. No, Mbukusu.
Yeye pia ameuse Mbukusu.
Amefeel used by the way.
Hadi penalties is not a joke, Mwashumbe. Hadi penalties is not a joke.
That is using somebody. Hiyo ni kutumia mtu vibaya, haki ya Mungu. Hiyo ni kutumia mtu vibaya.
Aje.
Tena unamkandamiza nyanya nne.
Pesa yake nini, alafu unamdanganya oh, gasi imeisha, kumbe kuna mtu mwingine unamtreat surely.
Kumbe eh?
Inaudhi. Yeah, imemuumiza. Ndio maana ataona amekata simu ameenda. Be careful. Sangine pia usiingie sana sana. Wanaume wako na ujanja akijua kama ndio umeipendelea, atakunyanyasa.
Ndo penzi mita.
Kwa mpigo.